Nazi siku zote haishindani na jiwe. Sasa nataka anipande kichwani. Huku kunipanda kichwani toka aanze kuongea na nyie, namuona sasa hivi anavuta mdomo. Yeye akae tu aongee huko mbele za watu huko ajisifie. Lakini mimi akija kuongea maneno hayo mbele yangu, yani yule nitamfundisha adabu.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali yanayotokea mjini. Leo tupo hapa na Mama Hadija kujibu zile tuhuma jana. Wifi Latifa alitoa bwana maneno yake akasema yeye akubali hii ndoa haifungwi. Tupo hapa na Mama Hadija tuone vipi kinachoendelea. Inafungwa ifungwe, inafungwa ifungwe. Mama Hadija, habari za leo?
Salama.
Mambo vipi?
Safi.
Se vipi kuhusu maandalizi kadi? Naona mpaka saizi kimya hatujapewa sisi.
Kadi zitakuwepo, maandalizi yapo, shughuli ipo kama kawaida. Nyie mtaalikwa, msio hata na papara.
Kwenye kadi mle kuna tarehe ya ndoa kufungwa,
Tarehe hatujaandika bado, ndio mambo tunaangalia angalia.
lakini kadi tayari zinagawiwa
Kadi ndio zinagaiwa,
na hazina tarehe. Kwa nini?
kadi zinagaiwa. Tarehe mtaambiwa tu tarehe fulani, ila imeandikwa hela ya mwisho wa mchango, ndio tarehe ipo ya mwisho wa mchango.
Nataka tujue hiyo siku bwana, tuhudhurie. Watu wengi wanataka kuiona hii harusi inarushwa live,
Ndiyo itarushwa live tena, nitawaita na muwepo. Yaani shughuli ni pambe,
bibi harusi mpya mjini.
ndio hivyo yani. Na hiyo tarehe ya harusi hatujaweka makusudi kwa sababu si unajua nikiongea hapa watasikia, wataenda kupiga vitu. Ndio ninachoogopa hicho, ila nitawaambia
Sasa ukituambia si ndio na wao watajua.
wache wajue, wache wajue tu mwisho wa mchango ni tarehe ngapi, ila tarehe ya shughuli utakapopeleka mchango ndo utaambiwa.
Mle ndani ya harusi. Sasa tupo ukumbini pale, tutegemee kuona nini na nini ambacho unajua kabisa hapa kweli tukiona hii harusi tunaenda hata kusimuliana harusi ilikuwa yenyewe
Yaani sitaki hata kumaliza mbwembwe zote hapa. Yaani kutakuwa na yani mambo yote yani ya kimji yani yatakuwepo hapo. Live band, taarabu itakuwepo, baikoko itakuwepo, kibao kata kitakuwepo. Yaani kutakuwa na vitu yani mpaka ile siku ambayo kuanzia ile saa 1 mpaka saa 10 na hisi hata vitu vingine pia itakuwa bado havijatimia kufanyika yani.
Ile kusasambua
Yaani mambo yote yatakuwepo, mshindwe nyie tu kuja kwenye shughuli
vidole juu taarabu.
kama kawaida.
Okay. Si bwana, tulijua labda hili jambo linaweza likahairishwa.
Kugailishwa halitotokea. Ukiona limegailishwa ujue kuna jambo limetendeka, na mimi sitokubaliana nalo.
Kuna jambo bwana, tunaona dalili kabisa hapo, isipogairishwa basi haitafanyika harusi.
Harusi itafanyika, yani harusi yani ndo maana nikakwambia isipofanyika kuna jambo amelifanya, na mimi sitokubali hilo swala litokee
Lakini kufanyika uhakika.
kama kawaida.
Hebu tuambie kwanza, umeshasikia bwana watu wanaongea kwamba hiki kitu hakifanyiki. Latifa kashasema kabisa hiyo ndoa haifungwi.
Latifa kazoea kupigana ubabe, nimemsikia kwamba katangaza atakuja kunipiga, atakuja kumbeba bwana harusi. Mimi namsubiri kwa hamu, asije akashangaa kafika ukumbini akazimia, shughuli ikafanyika, akawa hajaona hata moja lilotokea, akajikuta yuko hospitali.
Kwamba hospitali nini atazimia nini, kwamba yale maandalizi tu au wewe mwenyewe una mipango yako.
Atakachokiona hatoamini, atazimia, maana ataona harusi inafungwa. Moyo wake si alisema ataivunja. Sasa anashangaa, anashindwa, analegea yeye, anazimia tena. Anajikuta na madrip huko hospitali.
Sema anapiga.
Akapigane na ukuta bwana we. Sasa hivi kuna kupigana, akapigane na ukuta. Unatumia nguvu, tumia akili, usitumie nguvu.
Yeye kwenye ndoa yake anasema alikuwa anatumia nguvu, bwana akileta tu usumbufu makofi.
Ndio maana bwana anashangaa vitu ninavyompa adimu, hajawahi kuviona.
Kutoka kwenye mateso.
Katoka kwenye mateso yani mpaka nilikuwa namuonea huruma yule kaka. Lakini sasa hivi mashallah.
Kwa maelezo yake jamaa anakonda saizi.
Yaani mashallah ananenepa, ananawiri, ngozi pia inang'aa kama jongoo.
Haya. Sawa.
Mama Salama naye alisema atakuja kuongea na wewe. Vipi Mama Salama, mmeongea naye?
Mama Salama ndo namsubiria kwa hamu aje. Maana habari zake nazisikia kwamba ataisimamia kindakindaki. Aje nimpe naye ya kwake akatafute sehemu atulie.
Umpe nini? Sije naye akaanza kukupenda kama wale wanavyokupenda wale ndugu zako.
Hata akinipenda pia, lakini sitaki hata kupendwa naye. Unajua ukipendwa na wengi utakosa wanaokuchukia, na wakikuchukia wengi ndio mafanikio yanapoanza. Lakini mimi namwacha anichukie tu ili mafanikio yangu yazidi kwa mengi yashangae.
Kwanza ni kwa kiasi gani ile jambo aliloongea Latifa lilikutisha? Latifa bwana anaonekana hatanii.
Jambo alonitisha, mimi sijaona kunitisha, kunipiga. Yaani kwanza namshangaa. Anatumiaje nguvu mtoto wa kike? Unatakiwa utumie mdomo wako na mambo yako mwenyewe, bwana avutiwe na wewe atulie. Sasa ubabe wa nini wakati sasa hivi mimi nampetipeti yule anza hata msikiliza?
Sema hivi vitu hajazoea. Kwanza akiangalia huko ana madeni, huku kuna marejesho kausha damu, alafu mfike ndani mnaimbiana kuchikuchi otai, hiyo inatoka wapi hiyo? Mapenzi gani hiyo?
Amna, kuna muda wa kutenga kwa za madeni na kuna muda mwingine unatakiwa umpetipeti mume wako naye ajihisi naye ana mke. So wewe mambo yako madeni umwapie mume wako inahusu. Utampa stress na yeye ataona huyu naye ukimsogelea tu ataanza habari mimi sijui nadaiwa. Mpetipeti yeye mwenyewe atatoa tu hizo hela.
Sema yeye aliona ndani kutoka kuna kitu akiimbaimba kuchikuchi otae, wakati hapo hapo wanawaza maendeleo haiwezekani. Na ulimwahidi yule jamaa umnunulie pikipiki, tunaona mpaka leo bado anatumia ile ile Latifa.
Mimi nimesema nitamnunulia bajaji, simnunulii pikipiki.
Lakini
Nikimnunulia pikipiki ataona ndo ile ile anatumia. Mimi nataka nimnunulie bajaji, na hiyo siku ya ndoa ikiwezekana pia itakuwa na gari tu linamfaa, atakuwa anaendesha Uber.
Apewe gari. Ile pikipiki mpaka leo, lakini ahadi zako unazitoa utimizi.
Sasa hivi kuna mipango ya harusi, ina maana kwenye harusi hela inatumika sana. Kwa hiyo zawadi yake mimi nimemwandalia, hata siku ile ya harusi naweza nikampa mkawa mashahidi.
Michango sisi michango si tunatoa, wewe unatumiaje hela zote hizo wakati sisi tunatoa michango?
Na mimi natakiwa niwe na hela yangu. Wewe ukikataa kutoa mchango, shughuli sitaharibika.
Yaani ulichopanga lazima shughuli itimizwe.
Lazima niwe na akiba yangu.
Watoe michango wasitoe.
Wasitoe, mimi nishajipanga.
Wakitoa sawa, wasipotoa sawa.
Na shughuli nitaifunga, yani itatulia, nitaiendesha ninavyotaka mimi. Ratiba zangu zote zitatimia. Hakuna atakayekuja kuharibu shughuli wala kupigana kwenye shughuli.
Nataka kuna mtu mmoja umpe salamu. Anaitwa Hadija. Hadija unamjua kweli kweli tangu tumboni mwako. Unamjua vizuri sana. Yeye kasema na yeye anahakikisha anaungana na Latifa, hii ndoa ifungwe.
Hadija ni mwanangu na nimemzaa mwenyewe. Hawezi kunipanda kichwani. Nazi siku zote haishindani na jiwe. Na mimi ni mzazi wake. Uwezo wa kumpa salamu huku nao na kumfuata live na kumwambia wewe kaa utulie. Angalia ndoa yako, usifuatilie ya watu.
Alitupa jana exclusive, umefukuzwa saizi nyumbani kwake, haelewi hata unaishi wapi, sijui kwa marafiki zako.
Mimi naishi na baba yake sasa hivi. Au hajui? Mimi niko na baba yake. Labda tu nimwambie. Mimi sasa hivi niko na baba yake, tunaishi maisha yetu. Wala hata sihangaiki kunitafuta.
Amesema aliona akufukuze kwa sababu ya zile tabia.
Tabia hizo tabia gani? Ndo kaja kuziona sasa hivi. Ana adabu tu yule mtoto.
Okay. Yeye vitu vingine anavyodai ni kwamba hawezi akakubali wifi yake aharibiwe ndoa na yupo tayari kupewa radhi, kwa hiyo na yeye anakuja kupiga. Wale temu hiyo hawatupii uchawi yani.
Anamthamini wifi yake sana kuliko mimi mamake mzazi. Yule naona anijui vizuri mimi mama yake. Ananionaona tu mama yake, kuniona toka alipozaliwa ananiona mimi mama yake. Sasa anataka anipande kichwani. Huku kunipanda kichwani toka aanze kuongea na nyie, namuona sasa hivi anavuta mdomo. Sasa litamkuta na yeye. Nishamwambia usinifuatilie mambo yangu.
Asikufuatilie mambo yako, lakini anakomaa tu yeye ajali yeye anachosema kwamba Kwanza amekuleta mjini, umekuja kumwaibisha. Hicho kitu ndio kinachomuudhi zaidi. Vile vile wewe unaweza kusababisha yeye agombane na mume wake, kwa sababu mume wake anaweza kafikiri yeye amechukua tabia zako.
Mimi naye nani kamleta mjini mwenzie? Mimi nisinge mzange pajua hapa mjini. Yeye akae tu aongee aongee huko mbele za watu huko ajisifie. Lakini mimi akija kuongea maneno hayo mbele yangu, yani yule nitamfundisha adabu.
Haogopi radhi.
Muache, anatafuta laana ya mama.
Ni laana mnarogaga afu mnasema mmempa radhi mtu nyinyi.
Hata hajalogwa, nitampa laana. Atanijua kama mimi ndio mzazi wake au ndo nani, afatani tu na huyo wifi yake. Maana wanakaa wamezaliwa pamoja, wanajiona mapacha.
Inatokea saizi ameibiwa bwana wake yule mkwe wako wewe, utamsaidia tena kama ulivyomsaidia mwanzo?
Ndo atakumbuka hizo fadhila, na sasa hivi anavyojiongelesha, kujitapa, kusema mimi kanisaliti. Mimi hata sina hata uwepo wake wewe, hata mimi haunisumbui. Kwenye shughuli awepo, asiwepo, mimi sijali.
Nasema atakuwepo lakini anakuja kupiga.
Nguvu hizo ana. Yule mwanangu ataungana na tu kujisifia kwa mashoga zake kwamba atakuja kwangu mimi, ataongea tu. Kuja hivi live, kwa kweli hawezi.
Kwanza unajisikia kuna watu wanakuunga sana mkono. Yupo mama yake Latifa, yupo na mama yake Hasani, mama yako mkwe, anasema anakupenda haswa.
Yaani haswa mama mkwe ananipenda tena ananikubali vibaya mno. Yaani ananipenda, yaani hata atamani hata siku moja asikie mimi na Hasani tumegombana. Hicho kitu hataki hata kusikia kwa jinsi anavyonipenda.
Na mama Latifa naye anakuunga mkono, anasema kama ndoa ya mwanae inavunjika ivunjike kwa sababu ya uzembe wake.
Ni uzembe wake kweli. Wewe unadhani anajielewa? Yeye anataka kuja kupigana na mimi wapi? Pa kupigana na mimi. Afanye fujo azidhalilishe. Yule kashazoea kujidhalilisha.
Okay. Basi wape maneno kidogo Mama Latifa pamoja na mama yake Hasani. Hao wanaonekana wanakuunga sana mkono. Wape kwanza maneno na wengine vile vile wakaribishe kwenye harusi yako.
Mimi nawaambia tu mama mkwe wangu asiwe na mbambamba, atulie. Shughuli itafanyika, hata asiwe na wasiwasi. Na shoga yangu mama Latifa, hapa udugu unaendelea. Shughuli ndo kama hivyo. Nimekuachia majukumu yote shoga yangu, usije ukaja kuniangusha. Hayo tu.
Na wengine wanao
Naambia tu wakaribie siku nitakwambia wewe utawapa salamu kwamba shughuli siku fulani waje tusherekee.
Kula kula makuku, pilau, nyama ng'ombe,
Makuku, manya, yani kila kitu kitakuwepo.
Wale wapenda burudani kusasambua kama kawaida, vijora juu.
Yani sema kwamba kuna live band, kuna baikoko, kuna kibao kata. Yani mambo kama yote.
Okay. Wape salamu na hao ambao wanafikiri wanaenda kuivunja hii ndoa haifanyiki.
Wajipange, kama mama Salama ajipange. Kwanza akija kwangu aje na heshima. Akinijia vibaya na mimi nitampokea kwa vibaya. Mimi nawaalika tu watu wote kwenye shughuli wangu waje. Shughuli nimeigharamia, waje.
Okay, hivyo tunavyomaliza hivi. Kama utapata bahati basi utahudhuria hii harusi ambayo watu wanaita kindakindaki. Kama tembelea channel hii kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.